Nahjul Balagha.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Ayuha al-ikhwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiwa katika mwendelezo wa darsa zetu za Ijue Nahjul Balagha, tukiangalia maneno ya hikma ya kiongozi na khalifa na mrithi wa Mtume na mwanafunzi wa Mtume na mume wa mtoto wa Mtume Amirul Mu'minin Ali salatullahi wasalamuhu alayhi, katika moja ya hikma ambayo anamuhusia mwanawe Al-Imamu Al-Hasan wal-Imamu Al-Hussein, anamwambia hivi: ewe mwanangu, ole wako na kumfanya rafiki mtu mpumbavu. Ewe mwanangu, ole wako na kumfanya rafiki mtu mpumbavu, kwa sababu huenda akawa anataka kukunufaisha akakudhuru. Mtu mjinga huenda akahisi kwamba hili nikilifanya linamnufaisha huyu, kumbe anakufanyia jambo la kukudhuru. Amir Mu'minin anatutahadharisha sisi sote tusiwe na marafiki wajinga, wapumbavu, wasiojielewa, wasiokuwa na ufahamu wa mambo. Amir Mu'minin anamwambia ole wako na kumfanya rafiki mtu mpumbavu, kwa sababu atataka kukunufaisha, kumbe anakudhuru. Vile vile ole wako na kumfanya rafiki mtu bakhili. Ole wako na kumfanya rafiki mtu bakhili. Kwa nini? Kwa sababu atakaa mbali na wewe katika muda ambao unamuhitajia zaidi. Atakuwa mbali na wewe, atakuacha katika ule muda ambao wewe unamuhitajia zaidi. Kwa hiyo ole wako na kuwa rafiki bakhili. Na ubakhili ni katika moja ya sifa mbaya sana. Amir Mu'minin anamuhusia mwanawe, ole wako na kuwa na rafiki bakhili, kwa sababu anaweza kukuacha katika muda ambao unamuhitajia zaidi. Lakini vile vile akamzidi kumnasihi na kumpa nasiha mtoto wake na kumwambia, ole wako na kuwa rafiki muovu. Ole wako na kumfanya rafiki mtu muovu, kwa sababu atakuuza kwa thamani rahisi sana. Hajali, anaweza akakuuza kwa thamani ndogo sana. Marafiki waovu hawatabiriki, hawaaminiki, wao ni maslahi. Kwa hiyo anaweza kukuuza kwa kitu kidogo sana. Kisha anamwambia ole wako na kumfanya rafiki mtu muongo, kwa sababu siku zote muongo lile la mbali atalifanya liko karibu sana, na lile la karibu atakufanya liko mbali sana. Yani jambo ambalo pengine una uwezo wa kulipata, yeye kwa uongo wake anaweza kufanya usilipate, lakini na lile ambalo unaweza kuwa huwezi kulipata akakudanganya kwamba wewe, akakufanyia uongo kwamba una uwezo wa kulipata jambo hilo. Ole wako na kuwa rafiki na kumfanya rafiki mtu muongo. Maneno ya Amir al-Mu'minin kwa Kiarabu anamwambia mwanawe, iyyaka wa musadakata al-ahmak fa innahu yuridu an yanfa'aka fayadhurrak, wa iyyaka wa musadakata al-bakhil fa innahu yaqudu anka ahwaja ma takunu ilayhi, wa iyyaka wa musadakata al-fajir fa innahu yabi'uka bitafihi, wa iyyaka wa musadakata al-kadhab yukaribu alaika albaid wa yubaidu alaika alkarib. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.